Sasa kwa makala yetu maalum Ngariba ya Waranda, kwa zaidi ya mwezi mmoja mwanahabari wetu Francis Mtalaki amekuwa akifuatilia jinsi vijana wa kurandaranda mitaani wanavyohusika katika tohara, na hii leo kwenye KTN leo tutakujulisha masaibu wanayokumbana nayo kwenye makala yetu maalum Ngariba ya Waranda.
Katikati mwa jiji la Nairobi ni picha zinazokupa taswira ya jiji lenye mvuto na kitovu cha uchumi kwa kila aina ya biashara. Zaidi ya Wakenya milioni 3 hujikwamua kimaisha ya kila siku hapa jijini Nairobi, wengi wakidhani kuwa kila kitu kishwari. Nyakati za mchana jiji huwa limefurika na barabara kuu zikidhihirisha kuwa hapa ndipo kilele cha biashara, sio tu humu nchini bali hata ukanda wa Afrika ya Mashariki. Na patuapo jua na giza kupamba jiji hili, mengi hudhihirika. Wanaomiliki jiji hili ni vijana hawa wa kurandaranda mitaani, mara nyingi wakitumbuizwa na mziki kutoka kwa baadhi ya vilabu vilivyoko na kuzua patashika kati yao na maafisa wa baraza la jiji.
Usiangalie nyuma.
Haya ni makala ya Ngariba ya Waranda yanayoangazia uume wanaopitia vijana hawa. Karibu, mimi ni Francis Mtalaki.
Juu sisi ni Wakenya, hakuna haja tushikwe. Achana sisi, hata sisi tukae.
Ni vigumu kubaini idadi yao kamili, ila kilicho dhahiri ni kuwa maisha wanayoishi, mazingira wanamokaa ni magumu mno. Ni kujituma huku kwa kuweka peupe baadhi ya hatari wanazopitia. Tulikutana na Isaac Maina mwenye umri wa miaka 14, kijana wa kurandaranda mitaani aliyefika jijini Nairobi yapata miaka 2 sasa kutoka Embu. Maisha yake ya mjini alijipatia jina la utani Mohamed, maana yake kafahamu yeye tu. Mara ya kwanza kutupiana naye jicho ni akielekea kupokea matibabu katika kliniki hii ya Crescent baada ya kupashwa tohara mnamo tarehe 8 Februari mtaani Mathare. Tulipowasili hospitalini iliyoko katikati mwa jiji la Nairobi, uchovu na masaibu haya ni dhahiri usoni na kukosa nguvu kwake Isaac alijipata kalala hapa. Zamu yake ya kumwona daktari ilipowadia kujivuta huku na kunaelezea maumivu anayohisi, akiwa mhusika mkuu wa machungu ya kisu cha ngariba kilichotumbukia usaa. Kilichojiri wakati huo anakifahamu yeye mwenyewe.
Kuna kidogo hivi, anaingisha, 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 anaanza sasa kukata, anazikata zote, akaweka hiyo nyama hapa, akaanza kutengeneza.
He's a 14-year-old boy who was brought in by a well-wisher. And on examination, we found out that he had a septic wound post-circumcision.
Msamaria mwema huyo ni Jane Wamuyu, mama na mfanyibiashara katika barabara ya Moi Avenue, alikopenda sana Isaac kutembea mchana, hasa majira ya chakula cha mchana.
When he came, he was crying. I tried to ask him, "Why are you crying?" He could not talk. Then he was pointing his private parts. So I asked him, ni nini umeumwa, umefanya nini?
Ni kwa msukumo wa maadili Jane alimuita rafiki ambaye pia ni jirani mahala hapa anapoendeleza biashara yake. Daniel Mugo ndiye alitwikwa jukumu la kutambua kulikoni katika sehemu za siri zake Isaac.
Kijana hapa juu akanitolea akaniambia venye nilitairiwa. Kaniuliza kutairiwa nini? So kumuuliza kutairiwa ulitairiwa na nani? Akaniambia kuna watu walimtairi nini nini. Nikamwambia nionyeshe kwanza juu sijui kenye unaniambia. Wakati kijana aliniita akaniambia abu ona venye niko. Wakati alitoa trouser, mimi kenye aliniona sijaiona kwa maisha yangu juu kulingana yeye ni kijana, kitu yake ile ya uzazi ilikuwa kubwa sana. Ukiangalia tu kulikuwa na vitu hata hakuwa amefunga zile bandage.
Venye tulitahiriwa ukaona mtu venye anakuaga unajua uchungu. Nikaanza kutetemea, nikaona huyu mtoto anasikia uchungu.
Kilichowajia Mugo na Jane ni kujikuna kichwa na kutafuta mbinu ya kumsaidia kijana Isaac, kwani sehemu zake za siri wakati huo wakitueleza kuwa zilikuwa zimefura mno kiasi cha kunuka uvundo.
Mara hapo mimi nilikuwa na 1000, nikamwambia Jane niko na 1000, wacha tununue hizi nguo kwanza tumcheche, aache ile uchungu. Juu unajua kama mwanaume mwenye ametahiriwa unajua venye mtu chukua, unajua leso ikigusa kidogo hivi venye mtu anachukuanga.
I am in a group of women that we are around 100. So I took quick photos of the boy and I posted. And I asked them to send me any balance that they have in their M-Pesa. And apparently by the time I was finishing with the doctor, I had around 5,000.
Ni kupitia marafiki hao na kidogo walichotoa wakajaza kibaba cha fedha za kumtibu kijana Isaac kwa kumpeleka hospitalini apate matibabu.
The whole thing was not done in a very professional way, and that's how infection set in.
Leo hii ikiwa ni zaidi ya mwezi mmoja baada ya kupitishwa uume na kutoa machozi kabla ya kupokea usaidizi, daktari Wasike keshapiga chapa kuwa Isaac anaweza kuondoka hospitalini. Tunaandamana naye Isaac atuonyeshe maisha ya kawaida ya kutangamana na vijana wenzao wa kurandaranda mitaani katika maeneo ya Grogo na mzunguko wa Globe.
Tukachukulia watu wa sita, tukaenda tukatairishwa, mmoja akakufa, tukakaa tukaambiwa turudi tena, akatairishwa. Lakini huyo daktari nikaa alikuwa watu wanajifunza.
Maboys wote wanaendaga kwa hiyo hospitali.
Wote wanaendanga hiyo.
Na hiyo ni jeshi ya wapi hiyo sasa? Hiyo nyinyi mnajiita jeshi ya wapi?
Sisi Globe Cinema. Sisi ni wa Globe.
Na mko watu kama wangapi hivi wale wametai?
Wenye wametai? Hata saa hii kwani si kuna wenye wametai si wako huko? Walitairiwa huko. Saa hii kuna watu 5 huko kwa Popi wamelala huko saa hii tunaongea.
Akikataa atasikia aibu sana kuona wengine wametairi, yeye peke yake tu ndiye amebaki hapo. Nasikia aibu mpaka uone ametoroka ameenda base nyingine.
Bez kama anavyosema kijana huyu ni muhimu kwa kutangamana kwao, na kama nyumba yoyote ile yapo masharti. Akiwa mmoja wa wale wanaoongoza makundi mengi na kufahamika na waranda wenzao, anakubali kuwahi kuwapeleka wenzake katika hospitali inayoendeleza shughuli hiyo mtaani Mathare.
Wakatoka wakiwa wazuri. Sasa yeye alikuwa ameharibika kabisa. Sasa akarudishwa tena huko. Akarudishwa, akaharibiwa zaidi.
Wakiwa sita Jumatatu hiyo walipelekwa hadi kituo hicho cha afya, mmoja kesha fariki na wengine wanne hawajulikani waliko. Uchunguzi wetu ulitufikisha Banana mjini kaunti ya Kiambu katika hifadhi hii ya watoto. Jumla ya vijana 70 wa kurandaranda mitaani wamejipatia makazi hapa. Kati ya 70 hao, mmoja ni mtoto huyu mwenye umri wa miaka 8 aliyopashwa tohara katika hospitali hiyo iliyoko mtaani Mathare. Tofauti na wenzake, wiki hizo ameweza kukaa hapa, hali yake imeanza kubadilika na hata mazoea au tabia tofauti ipo.
What they look for, it's not what people think they are looking for. They are not out there to steal, to kill or to do anything. They are looking for love.
Mlipelekwa na nani?
Mwaura mwingine na mwingine mrefu.
Mkitoka waliwaambia mnaenda wapi? Mlikuwa mnajua? Mlikuwa mnajua pahali mnaenda?
Eh.
Mtoto huyu ni mchanga mno na kujihusisha na maisha haya akiwa na miaka 8 tu kunazua maswali si haba. Ni wapi mambo kaenda kombo?
I have come to understand that they leave home because they had parents who did not maybe like them. They had a neighbor who did something to them. Some of them never experienced children's rights.
This is KTN.
Anadai kuwa alitoroka baada ya mama mzazi alipomkataza kutocheza na marafiki mtaani Dandora, na sasa imepita miezi kadhaa wazazi hawafahamu aliko. Kulingana na mkurugenzi wa hifadhi hii Juvenalis Chialo, hili si geni kwa vijana wengi. Cha kutamausha ni kuwa Vijana hawa wa kurandaranda wanazidi kuongezeka na maisha wanayoishi hakuna anayejali. La kutumbuiza nyongo ni kuwa wengine wamejipatia familia au watoto, na inapofikia wakati wa uume uvundo ndio wanapitia.
The doctors who are doing the circumcision, it's good to know why this boy brought, what mechanism will it be taken after the boy has been circumcised, because circumcision is one thing, but taking care of the boy is another thing, and that is the key thing.
Katika gangaganga hii tuliamua kulizamia suala hili mzima mzima, tujionee ni hospitali ipi inayodaiwa kuendeleza ulaghai huu. Lakini kabla ya kufanya chochote, ilijibidi kujihami kiusalama, kisha kufululiza hadi mtaani Mathare. Kwa kulitizama jumba hili ni kama makazi yoyote yaliyoko hapa katika mtaa wa Mathare, lakini kilicho dhahiri ni kuwa unapoelekea katika ghorofa ya kwanza ndipo sokomoko ya ulaghai utakayokumbana nayo.
Umekuja kwani unaenda?
Hatutakueleza wewe ni nani, tunataka in charge ndio tutaeleza.
Halo. Na alikukatia, ulikatiwa wapi?
We are police officers.
Tunataka nini certificates za hospitali zote?
Don't talk. Stop filming.